Leo nafurahi sana kufika kwa Mr. Godbless. Godbless tumekuwa tukiwasiliana muda mrefu sana sana sana, na mara ya mwisho nimetuma vijana wangu wamekuja hapa. Kwanza walikuja wakamletea mradi, alafu baadaye wakaja kufanya mavuno, lakini walipofika kufanya mavuno niliona maendeleo yake mazuri sana, kwa sababu alianza na sungura wawili.
Ndio, dume na jike.
Mara ya mwisho tulipokuja tulivuna wangapi?
37.
Wakavuna sungura 37. Nikaona huyu mtu ni mfano wa kuigwa. Leo tumevuna tena sungura 60 na ngapi? Leo tumevuna sungura 62. Kutokana kwa hiyo ukitoka 62 kuweka 37 unaweza ukaona tunakaribia sungura 100 kutoka kwa sungura wawili. Kwa hiyo nikasema leo nitafika, ni mbali kidogo, panaitwa wapi hapa?
Ugweno Mwai.
Hapa pako Ugweno Mwai. Ni mbali, kuna milima sana, lakini tumefika na leo ameweza kuvuna na kujipatia kiasi chake cha pesa cha shilingi 1,300,000 kutokana na ufugaji wa sungura, na bado mradi wake unaendelea. Kwa hiyo nilikuwa naomba mzee Godbless utupe historia yako, ulijuaje kuhusu Saore, ni changamoto gani umefikia mpaka kufikia leo unaweza kuvuna kiwango hicho ulichoweza kuvuna leo. Karibu sana.
Mimi Saore nilijua mwaka 2018. Nilisikia Radio Fountain inatangaza biashara hii ya ufugaji wa sungura. Ndio nikaanza kufuatilia pale pale, lakini katika kufuatilia nikakutana na wale matapeli wanasema tumeshusha bei, njoo kwetu. Lakini katika uchunguzi wangu nikagundua wale sio wa kweli, ni matapeli. Ndio nikampata mkurugenzi wa Saore kamili, ndio nikachukua mbegu ya sungura. Huu ni mwaka wa pili kwangu na nimeshajipatia kipato kikubwa tu na ufugaji wa sungura.
Ni changamoto gani sana sana unakutana nazo kwenye ufugaji wa sungura? Vipi jamii ilikuchukuliaje baada ya kuona wewe unafuga sungura?
Walianza kunicheka wakaniambia ni biashara ya utapeli, sio biashara ya kweli.
Ndio. Lakini sasa unawaambiaje watu ambao wanaona kama sungura ni biashara za kitapeli? Wewe unawaambiaje leo baada ya kuona kiwango hicho ulichoweza kuvuna leo?
Mimi nawaambia wajiunge wafuge sungura, maana mimi nimepata pesa ambayo sijawahi kuishika,
Umepata kiasi gani leo?
1,310,000.
1,310,000 mfugaji wetu amepata. Anasema kwa historia yake ya utafutaji hajawahi kupata kiwango hicho cha pesa.
Sijawahi kuishika kwa mikono yangu.
Mimi nakuahidi utashika na zaidi, kwa sababu mara ya pili ulipata shilingi ngapi ile mara ile tulivyovuna mara ya kwanza?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini nilirudisha mtaji wangu wote.
Urudisha ule mtaji wako wote. Kwa hiyo maana yake hii ya sasa hivi ni faida. Mimi nakuahidi kama mkurugenzi wa kampuni kwamba nitaendelea kukupa ushirikiano na utaendelea kupata zaidi.
Ndio.
Labda mama atuambie, yeye amepata changamoto gani katika ufugaji wa sungura?
Mi sina changamoto kwa maana sungura hawa ni kama ukiweza tu kuchacharika yale majani ni kwamba wanajilisha wenyewe.
Unasemaje leo baada ya kuona mnapokea 1,300,000 kutoka kwenye ufugaji wa sungura?
Kwa kweli leo nimekuwa na furaha kwa maana sijawahi kushika hiyo 1,300,000.
Hujawahi kushika.
Sijawahi kushika kwa ajili ya sungura, sijawahi.
Ndio.
Ni kitu cha ajabu sana.
Basi mimi nawakaribisha sana. Tutaendelea kushirikiana Mr. Godbless. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Kama unavyoona mimi nimekuwa nikiwasiliana toka ameanza ufugaji miaka ya pili, tumekuwa tukiwasiliana. Hatujawahi kuonana hivi, lakini mimi leo nimefarijika kukuona. Lakini pia namshukuru wewe pamoja na mama kwa jitihada mnazozionyesha katika ufugaji wa sungura. Kwa sababu sasa mkataba unaisha na tunabadilisha sungura, kwa hiyo nafikiri yule bodaboda tuliokuja naye siku ya Jumamosi tutawasiliana naye, tutampa wale sungura wako uendelee kuzalisha. Natamani wakati nakuja awamu nyingine upate mara tatu ya hii tuliyopata leo. Karibu sana. Na nitakuongezea majike.
Asante sana.
Kwa hiyo huyo alikuwa na jike moja.
Asante sana.
Alikuwa na jike moja na dume moja, lakini sasa hivi sisi kwa niaba ya Saore tutamletea majike matano. Tutamletea majike matano pamoja na dume moja. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa kati ya wafugaji wakubwa. Karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Karibu sana mamangu. Karibu sana. Karibu tufanye kazi.
Asante sana.
Asante sana.